Kama una maoni, unayo chochote cha kuongea au kupendekeza nyimbo endelee kukaa pale pale, nenda katika ukurasa wetu wa Facebook uweze kutuma ujumbe wako mfupi pale, au kuweza kupendekeza au utumie kupitia namba ambayo inapita chini ya skrini yako, ni msanii yupi ambaye unapendekeza aendelee kukaa pale pale katika zile top 5 videos. Tunapata mapumziko mafupi, mtazamaji wa TBC1, nikirejea na kuja na mahojiano interview. Kwa hiyo usibanduke kwenye kiti chako.
Ipo basi ipo my man, ukiona hapo sipo basi nipo skipo again. To all my people from way back then, USA mpaka Heathrow again and again. Kama ipo basi ipo my man, ukiona hapo sipo basi nipo skipo again. To all my people from way back then, USA mpaka Heathrow again and again. Hey yo, naitwa Professor J wa Mitulinga, the heavyweight mti mkavu. Unatazama Beat Agenda ndani ya TBC na VJ Bavon, au sio? Ukitaka kujua historia yangu, Professor J Bongo Flava, natoka wapi na kwenda wapi, mi on 1 and 2, VJ Bavon, TBC 1 baby, peace.
Mtazamaji wa TBC1, tumeweza kuziangalia zile top 5 videos ambazo zinafanya vizuri, zile ngoma ambazo zinakimbiza mbaya. Kama una yoyote ngoma ambayo umeifeel na unataka iweze kuingia, iweze kukaa katika zile top 5 videos, ni time yako ya kuweza kutuma ujumbe mfupi wa maandishi au kututumia email kupitia email ambayo inapita chini ya runinga yako, ukatuandikia ni nyimbo ipi ambayo unapendekeza iweze kuingia katika zile top 5 videos. Lakini time hii hapa ni time sasa kuweza kuangalia interview. Niko na
Sha, sha, Sharo, sikia nafsi yako. Sha, sha, Sharo, listen your heart. Sha, sha, sha.
Sharomilionea, mambo ni aje?
Inakuwaje? Bavon nyama.
Uko poa? Karibu katika Beat Agenda Show.
Ah, mimi nimeshakaribia, unajua tena sisi sio wageni bwana Beat Agenda, unajua eh?
Yeah.
Sisi ndo waanzilishi wa hii kitu long time. Tangu kipindi kile mimi mwembamba mwembamba nini afu shavu lilikuwa hakuna nini. Long time ago. Yeah.
Okay, karibu sana bro katika show.
Haina noma, thank you.
Mtazamaji wa TBC1, huyu ni Sharomilionea kama nilivyokuambia, umemuona. Leo nimemkaribisha katika show hii hapa kubwa, tunaongelea zile show kubwa hapa barani Afrika. Naiongelea Beat Agenda. Sharo, way back, kwa sababu Beat Agenda tunaangalia maisha ya wasanii, wapi wametokea, mafanikio yao, vitu gani wanafanya.
Yep.
Siku ya leo tukiangalia maisha yako ya nyuma kuanzia mwanzo, A B C D, tuseme tunaangalia kindergarten. Sharomilionea, ni sehemu gani ambapo umetokea?
Ah, kwanza kumradhi wapenzi wangu, fans wangu kwanza kwa sababu sauti yangu kidogo leo nasikia na koroma koroma hivi, imekauka kwa sababu unajua tena maisha binadamu Ramadhani vitu kama hivyo.
Okay. Mfungo nini?
Mimi kama Sharomilionea, sanaa yangu nimeianzia tangia niko nyumbani Tanga. Unajua tena mimi ni mzaliwa wa Tanga. Kuna maeneo fulani yanaitwa Muheza pale, kijiji cha Lusanga ndio nilipotokea pale kwenye kidongo chekundu.
Ya.
Ukikimbia na baskeli tifutifu likitoka ile la udongo, mwanangu, mpaka ukifika mbele pale, basi wewe tena unakuwa sio Yanga, unakuwa Simba.
Ya.
Sharomilionea nimeanza music kabla ya kuigiza. Unajua kuna watu wengi sana wanajua kama mimi muziki nimeanza kukurupuka juzi tu.
Ya.
Hapana. Mimi nimeanza kufanya music kabla sija kuingia katika masuala ya maigizo. Ah, lakini unajua tena sababu ya game 2002.
Mwaka gani? Ilikuwa mwaka gani? 2002.
2002 ya. Mambo si unajua tena nikajiunga katika studio moja inaitwa G Records. Nilikuwa na washikaji zangu pale wakina KGT, wakina Takwa, wakina Show Daddy, Ali K nini vitu kama vile. Lakini mimi nilikuwa naimba imba pale, unajua KGT tena alikuwa anasaidia saidia vitu kama hivyo. Ah, lakini kuna dada mmoja hivi alikuwa anaitwa Snura Mushi, ni actors maarufu tu, alikuwa Jumba la Dhahabu. Aliniconvince niingie katika maigizo. Ananiambia unajua mara nyingi sana nikiwa nafanya naye music Snura.
Yeah.
Ananiambia Sharo, unajua una maneno maneno sana mengi. Unajua dalili ya mvua sio na mawingu.
Yeah.
Sharo, wewe una maneno mengi sana. Kwa nini usiwe actor wewe? Kwa nini usiwe mwigizaji? Unajua uishi maneno afu maneno yako yanakuwa kuntu yale. Yaani ukiongea kitu kidogo watu wanafurahi, unajua eh? Alafu wanaiga.
Yeah.
Mimi mtaani kwangu niko Kiwalani kipindi kile.
Unashikiwa.
Hata nilikuwa naishi Kiwalani, sasa hivi niko Magomeni.
Yeah.
Hata rafiki yangu wa karibu Young J, rafiki yangu, watu wangu wengi wa karibu sana wakina Fantino wale, waga nikiongea neno fulani wao wenyewe wanalitamani wanaliga, alafu wanakuwa wanalisambaza mtaani.
Ili waweze kuliongea.
Umeelewa? Kwa mfano kuna maneno yanaweza yakanitoka tunasema awantumbi discuss, awantumbi discuss. Yaani kitu kifulani hivi hakina maana lakini mtu ana enjoy, unajua sijui Fantamigos Mamiol man. Sasa maana yake haijulikani, lakini utasikia tu nikisema tu Fantamigos Mamiol man, kesho kutwa utasikia Fantamigos Mamiol, Fantamigos Mamiol, yaani kitu ambacho hakina maana lakini kinapendwa.
Ni kipindi hicho nani ambaye alikuwa anakuvutia au ni nani ambaye alikuwa anamuiga yale maneno au?
Mimi sina nilikuwa namuiga yale maneno, ila yani kusema kweli Sanaa, yani msanii ni automatically tu. Yani mimi alikuwa ananitoka tu vile vitu. Alafu watu wenzangu walikuwa wanapenda. Umeelewa? Hata uongeaji pia sometimes nilikuwa nikiongea kuna watu wangu nawaona kabisa wa karibu walikuwa wanapenda vile ambavyo ninavyoongea alafu wanaiga. Unajua, kwa hiyo nimeona kama nina kitu fulani hivi Mwenyezi Mungu amenijalia. Basi yule Snura alinishawishi mimi niingie katika masuala ya kuigiza. Amini kweli nikaingia katika masuala ya kuigiza na tulifanikiwa kuunda kundi moja lilikuwa linaitwa Jamaa Arts and Culture.
Yeah.
Jamaa Arts pale tulikutana na Masanja Mkandamizaji, alikuwepo long time, hajaanza kabisa mambo ya kuchekesha chekesha.
Yeah.
Naye pia alikuwa anaimba kama mimi. Alikuwa Maclegan Kipara, alikuwa Snura Mushi na wakina nani wengi wengi tu, rafiki zangu wengine hawajabahatika kutoka, lakini wako safarini wanakuja. Basi tukaanzisha ile kundi, tukafanya filamu inaitwa Itunyama. Kama ushaona filamu ya watumwa nini, tumeshika minyororo. Unajua TBC wameshaionyesha sana hii filamu, watu wameshika minyororo.
Yeah. Yeah.
Ukimwona wale huwezi kumjua kama Sharo yumo, lakini wengi wana Masanja anaonekana mle Maclegan ya. Tumefanya ile, tukafanya filamu nyingine inaitwa Zinduna na nyingine nyingine, sijui Mfalme Seuta za kiasili asili. Tumekwenda kwenda nini, lakini nilikuwa na hamu sana. Baadaye wenzangu kama Masanja, Snura na Maclegan wakajigawa, wakaanzisha nani groups nini the comedy, wakawa wanafanya comedy.
Yeah.
Snura akajiunga kwa Tuesday Kiangala, akawa wanafanya Jumba la Dhahabu.
Alafu na wewe kipindi hicho sasa ulielekea wapi?
Kiukweli kwamba wenzangu walivyokuwa wanafanya vile, mimi nilikuwa nimestay tu mtaani, lakini nikawa najiendeleza na masuala yangu ya fani ya music. Huko naigiza, huku naunda, nilikuwa nafanya ya music pia. Nilikuwa na crew langu lilikuwa linaitwa Chanya na Has, alikuwa my main Dax Lil P, alikuwa Nas MP na Snura mwenyewe, lakini Snura alikuwa main manager.
Kipindi hicho nani ambaye alikuwa anawasimamia? Nani alikuwa anawasimamia?
Sisi tulikuwa tunajisimamia wenyewe katika masuala ya music, tulikuwa tunajisimamia wenyewe, tunajihangaikia wenyewe, hela studio ndio kama vile, kwa sababu kiongozi wetu alikuwa ni Snura. Alikuwa anatoa hela studio yeye, sijui hapa.
Yeah.
Tulikuwa tunapata tabu sana kipindi hicho Mawingu, tulikuwa kwa One Love kule kwa na producer alikuwa anaitwa Jay.
Yeah.
Yeah, tulikuwa tunafanya hizo vitu. Lakini baadaye kidogo nikaja nikawa napata hasira. Unajua ukimuona mwenzako anaendelea, anapata maendeleo, anafanya vizuri kwenye game, hutakiwi kumlia wivu.
Na nyimbo ambayo ulitoa ya kwanza ulikuwa unasema ulikuwa unaimba nini? Ilikuwa ni design ya kuchekesha ambayo unaimba sasa hivi au ulikuwa
Hapana, nilikuwa sijaanza kuchekesha, nilikuwa na act tu kawaida. Nilikuwa na style yangu ilikuwa ni twister.
Yeah.
Nyimbo ya kwanza nilifanya na Pasha, nyingine nikafanya na Alikiba, ilikuwa inaitwa Wizi Mtupu, Ali K for real. Alikuwa anapiga chorus, kwani nani anataka maisha ni very faster, tunatafuta hela sie.
Yeah.
Alikiba alikuwa ananiuma sana. Roho ilikuwa inaniuma sana nikimwona rafiki yangu wa karibu Masanja Mkandamizaji, Snura Mushi, Mark Legan Kipara wako juu, unajua, lakini sikutaka kuwalia wivu kwa chuki. Masanja ni kama brother yangu, nampenda sana. Snura Mushi ni kama dada yangu. Kwa hiyo nilikuwa roho inaniuma. Wao wamejitahidi wenzangu wakafikia kule. Kwa nini mimi niko hapa?
Walikuwa wanajituma.
Wanajituma mpaka wamefikia kule. Kwa nini Sharo mimi niko hapa? Sijui ku act, sijui kuimba, sijui kuigiza. Hapana, ni juhudi. Siri ya maisha ni juhudi. Nikaamua na mimi kuwa mbunifu. Nataka kuigiza kama Masanja wakati nilikuwa niko naye na tulikuwa tuna plani nyingi tu.
Yeah.
Kwa nini nisiwe mbunifu? Masanja ana style ya tofauti kabisa. Hebu ngoja, kwani nifanye nini? Nimekaa kama miezi 6 hivi.
Miezi.
6 nimejichimbia. Hiyo roho ya kujituma ikaja ikaja, nikawa nafanya ubunifu fulani, ubunifu fulani, nikapata style yangu. Nikaona Tanzania wa comedy wapo wengi, lakini kila mtu ana style yake. Kwa nini mimi nisitoke na style yangu? Nikajaribu kusema ngoja nifanye style ya kibrotherman, lakini ubrotherman wangu nitakaofanya ni overdo, yani ni over. Nipitilize. Unajua brother man kupitiliza?
Yeah.
Mabrother man wanavaa kawaida tu. Wakiongea wanaongea kawaida tu, wanajilamba lamba tu, lakini mimi nataka nikunje mpaka mdomo.
Swaga ya.
Yaani mdomo wangu wao sio wanaongea wanaswaga zao tu, yeah baby, sio nini. Lakini mimi no, mimi naongea hivi yani. Yes baby. Unajua, yani nachekesha lakini kwa kuwapita mabrother men.
Yeah. Yeah.
Alafu mabrother men nikaangalia brother men gani, nikaangalia style za Ulaya. Kuna brother men mmoja ambaye anaitwa Nelly. Nilikuwa nampenda sana jamaa. Alikuwa na style fulani anaweka plaster hapa.
Yeah. Yeah.
Nelly, yeah. Nikaona kwa nini nisichukue swaga ya Nelly na mimi? Nivae mavazi kama ya Nelly, alafu nichukue swaga ya Nelly. You know? Alafu watu wa Marekani wale. Kitu kidogo wakiongea utasikia yo sio nini man, what you with man? Sio nini nini man, what's up man? Nikaona kwa nini nisichukue ile man na mimi nikajifanya ni mbongo lakini kama Marekani hivi.
You know? Basi ndio nikawa na zile tupia zile swaga kitu kidogo najipangusa man. Yo, Sharo Millionaire man. Sharo Bala Muza Sula man. Yani vitu fulani nikawa na nimejaribu kuna nini, nimebunibuni kidogo.
Yeah.
Namshukuru Mungu bwana, baada nikafanya comedy moja, nilimuomba mtu wangu mmoja anaitwa Musa Kitale.
Sasa ya baada ya kumaliza sasa hapo umesema ulikuwa unaimba.
Yeah.
Mafanikio yote uliyopata baada ya kusema hiyo single yako ambayo uliimba na Alikiba.
Sijapata mafanikio yote kwa sababu ile nyimbo,
Kipindi hicho sasa ndio tunaelekea sasa.
yeah.
Kuna mafanikio ambayo uliyapata hapo labda kuweza kurekodi katika studio kubwa au pale pale baada ya kutoa ile single uliingia tena katika maigizo?
Ile studio niliyofanya nyimbo na Alikiba kwanza ni kubwa. Ni G Records ambayo iko KGT, na unasikia KGT ngoma ambazo zinatoka kina 99 zimetoka pale, kina Shetta na Diamond zimetoka pale. Alikiba mangoma yake mengi amefanya kwa nani KGT. Kwa hiyo ile studio ni kubwa kifupi.
Kwa hiyo kazi ilifanya vizuri au haikufanya vizuri?
Haijafanya vizuri si kwa sababu studio ndogo au vipi.
Au ulikuwa au kipindi hicho ulikuwa hujui kuimba?
Sijapata msimamizi. Hapana, sijapata msimamizi ya kunisimamia, ya kuniendeleza kile kipaji changu wakati naimba. Nilikuwa sijapata mtu wa kuniinua, wa kusupport. Unajua sasa hivi game ya support, lazima uwe na manager akufanyie video. Wewe unadhani kipindi kama kile mimi hela ya kufanya video ningeitoa wapi?
Sharo, unaangalia katika kazi zako Watanzania wamezikubali baada ya kuteseka sana mpaka umekuja. Ngoma yako ambayo Tusigombane ndio ilikuwa kwanza.
Yeah, muda mrefu sana hiyo.
Ya Tusigombane, alafu ikaja ngoma nyingine ambayo Sondela, kuna nyingine ambayo umefanya na Mzee Majuto ile.
Sondela. Sharo millionaire, Sharo millionaire, Sharo millionaire.
Hiyo ni Sharo. Ile ilikuwa
Tembea kishalo shalo, tembea kimilionea. Naikumbuka nyimbo, unajua nimefanya ya kitoto kitoto kwa sababu fans wangu wengi sana ni watoto, unajua. Kwa hiyo nawapenda, ndio maana nikaamua pia kuwatungia nyimbo ya kwao.
Okay. Mbali na kuimba unafanya kuact, unafanya filamu na kuimba, ni changamoto zipi ambazo umezipata sasa hivi katika soko hili hapa la muziki wa kizazi kipya, Sharo?
Yeah. Changamoto ni nyingi kwa sababu kama hivi najitahidi, mimi najitahidi mwenyewe kujaribu kufanya vizuri ili mradi nijikwamue na maisha yangu, unanielewa? Sasa kwa hiyo nakuwa najaribu kufanya nyimbo nzuri ili mradi na mimi kwanza imeniwia vigumu sana kunani kutoka, yani sio kama nimetoka kwenye comedy.
Yeah.
No, mimi nafanya zote. Nacheza comedy, nacheza movie serious, nafanya music. Yote ni sanaa moja tu, lakini nashukuru Mungu yote nazimudu. Lakini imeniwia vigumu sana yani watu kunielewa kutoka kwenye comedy kuimba mziki serious. Vigumu wewe babu, nisichukue rahisi kwa sababu kila nilichokuwa nikikiimba watu wanaona kama huyu anachekesha tu.
Yeah.
Hata nikijaribu kuimba nyimbo gani ile hawataki nimefanya na Rich Mavoko, watu wengine wakaona kama huyu bwana mchekeshaji tu.
Yeah.
Lakini namshukuru Mungu sasa hivi watu wananielewa, nimefanya Chuki Bure na Prince Dulsaj, watu wananielewa kwamba ngoma iko poa. Namshukuru Mungu bwana, siku zinaenda.
Mtazamaji wa TBC1, niko na Sharo Milionea, mengi umesikia kutoka kwake. Jamaa huyu hapa ni mwigizaji na pia ni mwanamuziki, anasema anafanya music serious na pia ana act film serious kabisa. Mbali na mengi amefanya na pia anafanya matangazo mbalimbali. Sharo, ni kitu gani kipi ambacho watazamaji wategemee kutoka kwako mwaka huu?
Yeah. Kiukweli kwamba hakuna kificho kwamba Sharo Millionaire najaribu kufanya vitu tofauti kila siku. Mimi najaribu kuwa mbunifu. Kiukweli ukweli ndio huo. Kama swala la kuigiza nimefanya ubunifu, music mwenyewe unaona nina style fulani hivi ambayo ni nyimbo hata kiimba nje unasema huyu sio Sharo. Umeelewa? Ni ubunifu fulani ambao unafanya, hata style yangu ya kunyoa ni ubunifu wangu. Babu, kwani ukubali? Kuna watu wataiga. Najua bongo wengine wanataka urahisi tu.
Una mwendelezo wa kufanya album au ni single? Sababu naona single zimefuatana. Sharo umetoa Wataki, sasa hivi tumeona tayari Chuki ni Bure.
Yeah. Yeah.
Zimefuatana. Kuna mwendelezo wa kutoa album kwa sababu kuna mtu kwa mwaka anatoa nyimbo moja au anatambulisha ni video moja basi anatulia. Anasubiria mwaka uishe.
Mwanzo nilikuwa natapatapa kikweli, ni kwamba nilikuwa sina msimamizi ambaye ananisimamia katika music. Ni marafiki tu kama vile Ustaz Juma na Msoma ni bro ambaye alikuwa ananisaidia, umeelewa? Na kwenda pale namuuliza shida, bro bwana, nilipungukiwa na 200,000 ya video, amenisaidia. Poa dogo hiyo hapo. Bwana bro, nilikuwa na shida ya hela adivu, amenisaidia. Namshukuru sana Ustaz Juma, amenisaidia kikweli. Lakini sasa hivi nina msimamizi. Sharo kama Sharo Millionaire, nimepata msimamizi ambaye anaweza kunisimamia katika masuala yangu ya music. Kwa hiyo wao watajua kwamba tuachie album au tuendelee kuachia single kwa single. Kwa hiyo sasa hivi nimeachia watu wangu ambao ni kampuni yangu mpya kabisa ambayo inanisimamia inaitwa EML.
Okay, ndio maana umeamua na yeah.
Yeah.
Okay, ndio anasimamia mzigo mzima huo.
Wanasimamia mzigo mzima sasa hivi wa Sharo Millionaire.
Okay. Maoni gani unatoa kwa wasanii wenzako na Watanzania ambao wanakuangalia kupitia BAB Beat Agenda?
Cha msingi kwamba mimi kwenye ujumbe wangu kwenye nyimbo zangu waga napenda sana kuweka ujumbe, ila kuna watu wanakuwa hawafuatishi. Ujumbe wangu wa nyimbo yangu hii hapa Chuki Bure nimeweka maisha ni kutafuta na sio kutafutana man.
Beat Agenda.
Tanzania niko na Sharomilionea, hii hapa ni Beat Agenda. Kama una maoni unaweza kututembelea katika ukurasa wetu wa Facebook kuweza kupendekeza ni vitu gani ambavyo viwepo au ni nyimbo gani ambazo umeziona au ni msanii yupi ambaye unataka kumuona katika hii hapa Beat Agenda interview kwa wiki ijayo. Lakini bado niko na Sharo, tunazungumza mawili matatu. Sharo, tulikuwa tunamalizia malizia mwishoni mwishoni.
Yeah.
Kwa hiyo nini kipya kutoka kwako?
Sharo, nimeamua kuwa serious sasa hivi na music, nimeamua kuwa serious na movie, nimeamua kuwa serious na comedy. Watanzania wengi wanasubiri kuona comedy za Sharo, lakini sasa hivi nawaambia kabisa zinakuja comedy tofauti kabisa. Nitakuwa na rafiki yangu, kwanza kuna comedy nafanya na rafiki yangu anaitwa Musa Kitale, rais wa Mateja, mwenyewe anamjua Kitale Teja, nafanya naye bonge la comedy kali sana, umeelewa? Alafu Sharo kama Sharo, nina crew sasa hivi, nimeanzisha crew yangu inaitwa Republic of Millionaire.
Millionaires.
Mimi nawakaribisha Watanzania wote ambaye anajihisi ana kipaji, anaweza kuimba, kwa sababu sasa hivi tunabidi tujikwamue na maisha. Nimeenda kufanya show na nini Ifakara juzi kati, nimeenda kufanya show Ifakara. Nimekutana na kijana mmoja anaitwa Maya, anajiita Mpogoro Halisi, akaniambia Sharo, mimi napenda sana kuimba, napenda kuwa na wewe. Kwa nini nisiwe? Nikamsikiliza, nikampenda, huwezi kuamini mpaka sasa hivi niko naye.
Beat Agenda.
Niliposema nampenda akaniona sifai, niliposema nampenda akaniona sifai. Moyo unauma, moyo unauma, moyo unauma baby. It's your boy Maya Mpogolo Halisi.